Kuna wawili.
Okay.
Kuna mmoja wa kiume wa miaka 7 anapenda kupiga drums.
Okay, wow.
Huyo mwingine wa miaka 9, huyo ndo anapenda angalau kuimba imba.
Safi sana.
Yeah.
Hivi karibuni umetoka nchi gani au mkoa gani?
Hivi karibuni nilikuwa Kongo.
Kongo. Ulienda kutembea ama ulienda kufanya huduma?
Nilikuwa kwenye huduma.
Ilikuwaje Kongo?
Kwa kweli watu wanajua kupokea.
We.
Mapokezi yalikuwa si ya kawaida.
Eh?
Ulinzi, nawekewa ulinzi.
Eh? Eh.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu Mungu alinipa kibali.
Inaleta nguvu sana ukiwa na mabodyguard nini.
Sana. Acha kabisa, acha.
Eh? Kibongo bongo hapa wago na kuna mabodyguard.
Jamani. Hapa nyumbani.
Eh, upoke.
Hapa ni nyumbani.
Sasa kwa nini nje ndo tunapokelewa hivyo? Kwa nini hapa tusiwe hivyo?
Lakini wengine hatujui, lakini yote tunamwachia Mungu, lakini sio lazima uwe na mabodyguard.
Okay. Okay. Sawa.
Mungu mwenyewe si ndo mlinzi.
Ndio.
Yes.
Hivi una chawa wako?
Chawa wangu ni Mungu.
Okay. Najua bana kuna chawa wa Emmy Charles. Yaani huyo akilimwaga lazima mumuelewe. Haya sawa bana, chawa wake ni Mungu kama ambavyo anasema hapa.
Chawa wangu ni Mungu tu.
Okay.
Yaani wewe, mi chawa wangu ni chifu.
Eh. Safi kabisa.
Yaani huyo hata ukiwa sirini wapi anakuona.
Wow, hiyo nimeipenda sana.
Yeah.
Na Emmy Charles ni wa moto. Mimi natamani waisikie voko yako hapa, uimbe kitu chochote. Yaani wasikie ndio voko ya Emmy Charles kidogo tu.
Nina Yesu, nimehakikisha jemadari wangu nitashinda vita.
Aya we.
Ninaye mwamba usiotikiswa na kitu, jemadari wangu nitashinda vita.
Asante.
Nina Yesu, Yesu nimehakikisha, haleluya, jemadari wangu nitashinda vita.
Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita. Ukifanya church breakfast lazima ujue kuimba. Haya bwana, sasa ndugu yangu, nataka kufahamu tunapomalizia malizia mazungumzo yetu. Unaamini katika kiki? Umewahi kufanya kiki?
Kaka, sijawahi kufanya kiki.
Kabisa?
Sijawahi.
Kubusti nyimbo zako?
Sijawahi.
Emmy Charles apata ajali.
Yani, hata kidogo sijawahi.
Unajipa ajali. Emmy Charles avunjika mguu. Yaani unajivunja Instagram.
Yani umeniuliza kitu ambacho huwa nakisema kwamba sijawahi boost nyimbo zangu.
Okay.
Watu wote nilio nao, viewers wangu ni Mungu amenipa.
Sawa sawa. Sio maroboti.
Sijui kama nitaboost.
Okay.
Sijajua.
Wenzako wako busy.
Sijui.
Wanatafuta matukio.
Au ni boost, au na mimi ni boost.
Hapana. Hao kama una watu wako 500 wa kwako.
Ambao Mungu amenipa.
Yeah, safi kabisa. Na tumia hii nafasi sasa kuzungumza na wanaopenda kuboost. Una lipi la kuambia?
Sina cha kuambia.
Oh yeah.
Si nje wameichagua.
Okay.
Boostini.
Sawa. Hakuna shaka. Kumekuwa kuna changamoto na tunapata malalamiko kwenye video zenu za gospel, kuna waimbaji wanajibana sana miili yao, maungo yanaonekana.
Jamani. Jamani.
Inakuwa ni fashion au ni mtu tu body yake, nguo inamkataa.
So na time. Ni mwili wangu, so na nguo pia fundi ananifiti jamani.
Imekaa pale. Mwili. Okay. Kwa hiyo pale kama ile gauni pale limekaa.
Limekaa.
Okay. Haya bwana, tunaendelea kwa uzuri sana. Lakini yote kwa yote, kuna safari yoyote hapa kabla ya kumaliza mwaka?
Kabla ya kumaliza mwaka kuna safari.
Oh, wow.
Lakini siwezi kusema ni nchi gani. Ya, kuna safari. Na hiyo nchi nimeona tayari wanaziposti posti.
Watesi ni wengi.
Bado mimi sijapost kwa sababu sijawa na hiyo.
Sawa, hakuna shaka. Tumalize kwa kutambua mitandao yako ya kijamii yote, tunakupata vipi?
Facebook Emmy Aaron Charles.
Oh yes.
Facebook Emmy Aaron Charles.
Ndio, ndio.
Instagram ni Minister Emmy.
Wow. Safi sana.
TikTok Minister M.
Ndio.
YouTube Emmy Charles.
Sawa.
YouTube Emmy Charles.
Okay.
Yeah.
Tunashukuru sana kwa uwepo wako. Hala 5. Karibu sana sana wakati mwingine.
Asante sana, mimi nashukuru sana.
Yeah.
Mungu awabariki sana.
Bana, huyu ndio Emmy Charles, tumemaliza exclusive interview.
Asanteni sana. Mungu awabariki.
Kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakuletea madhabahu inayotembea kwa ajili ya ukombozi wa familia, ukombozi wa nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, kata kwa kata, tarafa kwa tarafa, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa. Jiungamanishe sasa na madhabahu inayotembea kupokea baraka zako. Lipa namba M-Pesa 54249500. Lipa namba Tigo Pesa 22876467. M-Pesa namba.